Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa ASAM Online TV? It's me Zena, na leo tuko katika chuo cha Abdurrahman Al Sumait katika kongamano la vijana wanaohitimu masomo yao mwaka wa tatu. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili wa mwanzo kupata video zetu.
Tunasimamia masuala mbalimbali, lakini hususan katika masuala mazima ya Kiswahili. Kwa kupitia Baraza la Kiswahili Zanzibar kuna mafunzo ambayo yanatolewa na mwalimu ameyataja hapa. Mafunzo mliosoma shuleni ya tayari hayo umeshasoma, umeshapata kama ni degree tayari umeshaipata, lakini bado haitoshi. Unatakiwa mtafute elimu zaidi ili kuhakikisha mnakuwa wataalamu zaidi na kuweza kuzipata zile fursa mbalimbali zilizokuwepo katika Kiswahili. Na sisi sote tumesema kwamba tunataka tufanye Kiswahili kuwa ni bidhaa, na tayari ishakuwa bidhaa. Kwa hiyo basi kuna mafunzo mbalimbali ambayo walionitangulia wametaja, na tunahitaji sote tushiriki katika mafunzo hayo, ikiwemo mafunzo ya walimu wa lugha za Kiswahili hususan kwa wageni, ambayo tayari wenzetu wa Baraza la Kiswahili Zanzibar wanatoa. Na bahati nzuri ukiangalia ada ambayo unaotoa ni ndogo sana, ni ndogo sana. Kwa hivyo niwaombe wale wote ambao walimaliza kusoma hapa, basi pia safari hii tunategemea tupate wanafunzi wengi sana katika Baraza la Kiswahili. Na kwa kuhamasisha hilo, wanafunzi 10 wa mwanzo watakaokuja kujiandikisha, sisi tutalipia kama Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni. Kwa hiyo wale wa 10 wa mwanzo tutawalipia, na wa mwisho inabidi waongezewe ada. Kwa hiyo hiyo tunatoa motisha kuhakikisha kwamba tuende kwa wingi kwenda kusoma mafunzo haya. Lakini vile vile Ulfat pale amesema mkurugenzi kwamba tukasome na lugha za kigeni. Sasa hivi serikali inaelekea katika kukifanya Zanzibar kuwa ni kituo cha mikutano mbalimbali ya kimataifa. Sasa unajua kitu gani? Unaweza ukajenga ukumbi mzuri sana, lakini ukawa huna huduma zile ambazo za kusaidia kuendesha ule mkutano. Moja katika huduma ni swala zima la kutafsiri na kufanya ukalimani wa lugha mbalimbali ambazo zitakazokuja kufanyika katika ule mkutano. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwamba tuna mkutano wa kimataifa Zanzibar, lakini watafsiri wale ambao wanakuja kutafsiri lugha za Kiswahili na lugha nyingine tunawatoa nchi nyingine. Itakuwa ni aibu sana. Kwa hivyo niwaombe sana tujitayarishe katika kuingia katika dhana hiyo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuifanya Zanzibar kuwa ni kitovu cha mikutano ya kimataifa. Kwa hiyo kutakuwa na fursa nyingi sana ambazo zitasaidia sisi kama vijana au wale wanafunzi ambao walisoma Kiswahili kuweza kuchangamkia hizo fursa na hatimaye kuweza kufaidika na kupata ajira. Lakini chengine napenda tuzungumze kitu chengine pia, swala zima la usomaji wa vitabu. Na bahati nzuri mwenye vitabu vyake yupo hapa. Mwenye vitabu vyake vipo. Yaani kwa ufupi tunaangalia kwamba kusoma hakumaliziki. Kusoma vitabu vikiwemo na vitabu vingine tulivyopewa leo, kila siku tujitahidini kusoma ili kuongeza maarifa. Kwa sababu gani? Kama unasoma leo tayari umemaliza elimu yako, yani haikai zaidi ya miaka 3 ita expire hiyo. Sawa? Lazima wanasema tujiimarishe siku hadi siku. Na ndio maana unakuta walimu wetu kila siku wanatunga vitabu, wanafanya hivi, kwa sababu kusoma unaongeza, kwa sababu kila siku kuna vitu vipya vinaongezeka katika maisha. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kusoma shule tumemaliza, lakini bado tuendelee kujiimarisha siku hadi siku, hususan kusoma vitabu mbalimbali ambavyo vyenye maarifa ya Kiswahili.
Huu mkutano mimi sio mgeni rasmi, naomba niongee machache tu ambayo na mimi najihesabu ni sehemu ya Sumait. Hawa ambao wanamaliza leo niliwakaribisha, lakini baadaye sikuwatelekeza, niliondoka tu kwa muda. Kwa hiyo nafurahi sana kuona leo hii wamefikia hapa na mafanikio makubwa, na mimi nawapongeza sana. Nimeona mabadiliko mbalimbali, nafuatilia taarifa zenu, lakini pia na hata nawaona namna ambavyo mlivyochangamka. Nimewacha wengine walikuwa wapole sana lakini naona mabadiliko, na hayo ndio ambayo tunayoyataka, kwamba unapoingia chuo kikuu Usiwe vile vile utakapotoka. Lazima kuwe kuna utofauti, na mabadiliko hayo yawe ni mabadiliko chanya. Unapokwenda kwenye jamii uwe ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Niwaombe tu msiishie hapo. Kujiendeleza ni jambo muhimu sana sana. Mlichokipata hapa ni sehemu moja, lakini kujiendeleza ni muhimu sana. Kujiendeleza kwenye fani husika, lakini pia Kiswahili kinauzika, na ili kiuzike, mfanyabiashara yote lazima atafute mbinu ambazo zitafanya biashara yake iwe ni bora zaidi. Kwa hiyo kujua lugha nyingine kwa wataalamu wa Kiswahili ni fursa kubwa sana kwao. Kwa hiyo ni waombe mujiendeleze kwenye fani zenu, lakini pia mujiendeleze kwa kusoma lugha zingine za kigeni ili kuongeza umahiri wa lugha, lakini pia kuweza kufungua milango mingine ya fursa ambayo itakusaidia wewe binafsi, lakini pia na hata jamii kwa ujumla wake. Lakini jambo jingine, nyinyi ni mabalozi. Tunategemea nyinyi kuwa ni watetezi pia. Kiswahili ni lugha yetu, Kiswahili ni lugha ya kila mtu hapa katika nchi yetu Tanzania, lakini pia Zanzibar. Lakini kutokana na hilo kumekuwa kuna uvurugwaji mkubwa sana. Nyinyi ni watetezi, nyinyi ni mabalozi. Muwe mabalozi wazuri wa kukitetea Kiswahili huko ambako mnako kwenda. Na kwa wale ambao wanabakia, naamini mutaendelea hivyo. Na kwa upande wa viongozi wapya, naamini na nyinyi mutaendeleza yale yote mazuri ambayo yameanzishwa na wenzenu waliopita, lakini pia kubuni mambo mapya ambayo yatawatoa hapo mulipo kwenda hatua mbele au hatua kubwa zaidi.
Kwa upande wa wakuu wa chuo ndio nitakaoanza nao. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kinaungana na serikali katika juhudi za kukikuza, kukieneza, kukisambaza, kukitangaza kwa kila hali lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Tunatambua juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali katika kuinua na kuisimamia lugha hii, na bila shaka nafikiri serikali zote mbili, ya Mapinduzi Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zile bodi zao za mikopo wanafunzi wetu hawa wa Kiswahili wanapata 100% kama sijakosea. Kwa hiyo hizi ni juhudi ambazo zinafanywa na serikali na sisi kama chuo tunazitambua na kuziunga mkono. Na kuthibitisha hilo, hapa chuoni tunayo idara maalum ambayo inashughulikia lugha mbalimbali ikiwemo lugha hii ya Kiswahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waswahili hasa wa hapa Abdulrahman Al-Sumait University wana sifa ya kipekee, na moja ya sifa zao kubwa sio wachoyo. Mwaka jana nilipata fursa pia ya kualikwa kuja katika hafla hii. Huyu mwenyekiti aliyetangazwa leo wa chama hiki naye pia alialikwa mwaka jana, lakini mimi na yeye sote sio Waswahili kwa maana ya fani, ila ni Waswahili kwa uzawa wa taifa hili. Lakini hawa ndugu zetu hawakutunyanyapaa, wanatualika na tunashiriki kikamilifu. Na mwaka huu nimeona kuna ongezeko kubwa la wasio Waswahili kwa maana ya fani katika hafla hii. Hata vijana wawili waliosoma nashdi hapa za Kiswahili wakiongozwa na Musa si Waswahili kwa maana ya fani, wanasomea masomo mengine, lakini namna walivyokuwa wakighani na kuyumbayumba hapa, unaweza kusema labda wao ndio Waswahili wenyewe kwa asilimia kubwa kwa maana ya masomo. Na inanipa faraja kwa sababu Zahara nilikuwa naye mwaka jana, yeye mwenzangu sasa hivi ni mwenyekiti cha WAKITA hapa Sumait. Msione ajabu mwakani mkasikia Mtulia mwenyekiti cha WAKITA taifa. Kwa mwenendo huu unanipa matumaini. Kwa hiyo na mimi najitahidi sana kusoma Kiswahili na kujitahidi kuzungumza Kiswahili fasaha. Nafahamu tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu ama kila mwaka tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
Nimefurahika sana leo kuona mgeni rasmi ni wewe, kwa sababu CHAWAKITA sasa hivi ni CHAWAKITA ya wasomi wa vyuo vikuu na vya kati. Tunataka tuoneshe kweli hii ni nini? Ni CHAWAKITA ya wasomi kwa mambo ambayo tumepanga na tunatarajia kuyafanya, lakini hatuwezi bila kutuunga mkono mheshimiwa. Kitu cha mwanzo, sina uwezo wa kuwapa watu wote sababu mimi ni mwenyekiti taifa, sina uwezo wa kuwapa pesa wanachama wote taifa. Lakini ambacho ninakiweza mimi kuwaonyesha fursa, kuwafungulia fursa wanachama na kukibidhaisha Kiswahili kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyosema kwamba Kiswahili ni zaidi ya lugha, kwamba tunataka tukibidhaishe Kiswahili. Na sasa hivi tumeingia tu, tuna miswada mitatu ambayo ipo kwa mhariri, tushaipeleka. Mhariri ni bingwa mbobevu sana katika fani ya ushairi. Nikamwambia mswada wetu huu tunaomba tupunguzie mashairi. Anasema kichwa kinamuuma, hajui atoe shairi lipi kwa sababu mashairi yote yameshiba. Yeye mpaka yeye kusema hivi, kweli jamani, vijana wamejitahidi sana sana sana. Mimi ni msomi wa ngazi ya uzamili wa sanaa ya Kiswahili, nimesoma vitabu vingi, sijawahi kukutana na diwani kama hii iliyopikwa. Baki mimi msaada nimeuona mwanzo nikaupeleka mimi mwenyewe, sijawahi kukutana nao. Kuna bahari tofauti. Mhariri halali yake kusema kichwa kinamuuma. Sasa mheshimiwa, vijana kama hawa wamejipinda, wamefanya kazi kubwa, na kuomba kwa heshima zote usiwaache. Tunatarajia makubwa kutoka kwako mheshimiwa. Asanteni sana.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kushuhudia mwanzo hadi mwisho wa kongamano hili la Kiswahili la kuhitimu wanafunzi mwaka wa tatu, lakini pia ulikuwa nami mtangazaji wako Zena Said, nyuma ya kamera Jabir Rizwan. Lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili wa mwanzo kupata video zetu.